Harmonize bwana anazidi kutupasua kwa sababu siku mbili tatu zilizopita inasemekana kuna gari lilionekana katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam ikiwa imeandikwa Kajala namba 3. Watu wanahisi kama ni Harmonize. Siku ya jana Harmonize ameposti kadi ya mwaliko kutoka kwa Marioo pamoja na mtoto wa Kajala wakiwa wanamwalika katika sherehe ya mtoto wao kufikisha mwaka mmoja ambayo inafanyika siku ya kesho. Na Harmonize aliposti akaandika maneno fulani hivi matamu sana kwamba inasemekana kwamba wanaenda kukutana uso kwa uso na Kajala. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amewavuta mashabiki wake katika uwanja wa comment baada ya kuandika kwamba I miss you and I can't wait Mama Sita, kama unavyomuona hapo katika picha hii hapo, mpenzi mtazamaji, ameposti akiwa ametulia na ameweka pozi zuri sana Harmonize kama ana machungu fulani hivi ya mapenzi, mpenzi mtazamaji. Na ndani ya muda mfupi tu tangu kuchapishwa kwa ujumbe huo, maoni yamejaa hisia mchanganyiko, mashabiki mbalimbali, na mmoja alisema kwamba hii kapu ikirudi, anakwambia naamini kabisa na mimi narudisha kapu yangu isipotee. Huko mwingine akihamasisha ndoa akisema kwamba moe kabisa ise tule ubweche. Pia baadhi ya mashabiki wameonyesha wazi wazi kabisa matumaini ya kurudiana kwa wawili hao ambao waliwahi kuwa gumzo kubwa kabisa katika mahusiano hapa nchini Tanzania. Kabla ya ujumbe huo, Harmonize hajaweka wazi uhusiano wake kwa sasa, jambo ambalo limepelekea mashabiki kuamini kuwa kuna uwezekano wa hisia zake kurejea kwa Kajala. Akaunti kadhaa zimeonyesha hisia kali, baadhi wakimtania kwa urafiki, wengine wakimuunga mkono na wachache wakikosoa ama kuuliza maswali kuhusu msimamo wake wa sasa. Mmoja wa mashabiki aliandika kwamba akasema kwamba kwani Ebi hatoshi, akiashiria tetesi kuhusu uhusiano wake Harmonize pamoja na Abigail Chams. Hata hivyo, Harmonize hajaweka bayana jina la Mama Sita ambalo amelitaja, hivyo basi kuacha mashabiki katika hali ya kusubiri majibu zaidi. Na katika baadhi ya watu mashuhuri kuna Shilole, Shishi Baby kama unavyomjua huyu mwanadada, yeye kama unavyoona hapo alisema kwamba ila Makonde bwana anateseka na mapenzi kaka yangu. Aristote mzee wa vikao naye hakucheza mbali. Naye alimwambia Harmonize kwamba alimwambiaje kwamba mdogo wangu Konde, nakupa ushauri, tafuta pisi ya Kinyakyusa utakuja kunishukuru, utaenjoy sana mapenzi. Na kuna shabiki mmoja mpenzi mtazamaji, yeye alikwenda mbali, naweza kusema hivyo, alikwenda mbali zaidi. Yeye alitoka kwenye mambo ya mapenzi mapenzi akaenda kumshambulia Harmonize moja kwa moja kuhusiana na lebo yake jinsi inavyokwenda. Yeye alikwenda moja kwa moja katika issue ya msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Ibra. Kama unavyojua Ibra yuko pale Konde Gang. Sasa huyu yeye alikwenda moja kwa moja kumlaumu Harmonize. Kama unavyoona hapa katika Twitter, katika post yake alisema kwamba Biggie anakuambia huku umekazana na Mama Sita, Ibra haumpi promotion ambayo inastahili. Msanii mpaka anakuambia mpaka sasa hana meneja. Na ukiangalia Ibra ametoa official video tangu Oktoba 2023. Anakuambia hapa hivi kweli msanii ndani ya miaka miwili hamna official video, alafu unataka akue. Sasa anakuaje kwa staili hiyo? Na Ibra ametoa copy and paste Konde Gang account imeposti sijui mara mbili tu, ila furaha kila siku unaiposti. Sio kweli umemtoa Ibra kitaa mpaka anakwambia anafahamika nao, congratulations kwa hilo, ila mpe support zaidi aendelee kukua, maana mpaka sasa meneja hana, sijui hata anaishi vipi yani. Na akawa amemtagi Harmonize. Huyu alikwenda mbali kabisa akasema achane na mambo tu haya malavidavi, aende moja kwa moja kumsupport kijana wake Ibra. Pia mpenzi mtazamaji, unakwambia ujumbe huo umekuja siku chache tu baada ya Harmonize kuonekana kuwa kimya kuhusu maisha yake ya kimapenzi, na sasa anaonekana kurudi na hisia kali kabisa, jambo ambalo limeleta heka heka katika posti yake ya Instagram. Mpenzi mtazamaji bwana, sisi yetu macho, endelea kufuatilia Kabanga Digital.
Kitakachotokea hasa siku ya kesho kama tulivyokuahidi. Kesho ndo sherehe ya mtoto wa Marioo pamoja na mtoto wa tuseme ni mjukuu sasa, mjukuu wa Kajala huyo, ambaye yeye Harmonize jana alisema kwamba ni babu. Sasa ngoja tuone ile distance itakuwaje. Uendelee kufuatilia Kabanga Digital, sisi tutakuletea kila kitu ambacho kita happen siku ya kesho. Je, Harmonize ni kweli huyu Mama Sita anayesema amemiss Mama Sita, je ni Kajala? Endelea kukaa na sisi.